E bwana, mimi niko maeneo ya baharini hapa na leo ningependa kuzungumza na wewe mtu mwenye changamoto ya uzito mkubwa. Unapokuwa na changamoto ya uzito mkubwa, manake unakuwa na uzito mkubwa kuliko urefu, kuliko uwiano wa urefu wako. Manake kwa mfano una uzito wa kilo 80, halafu urefu wako ni sentimita 167. Imagine, manake hapo ukija kutoa 100 ili tupate uzito wa afya, unakuta una uzito wa kilo 67. Kwa hiyo 87 kutoa 67, unabaki kama kuna kilo 20 hivi zimezidi. Ndio hizo zinazokutesa kila siku, joint zinauma kila siku, magoti yanauma kila siku, uchovu usiokuwa na maana yoyote. Hii ni kutokana na kwamba umebeba uzito usiokuwa kwako. Sasa ili uweze kuondoa hii changamoto unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uanze kufanya mazoezi, lakini pia uzingatie lishe. Chakula unachokula ndugu yangu ni chakula kinakupa matokeo. Unaweza ukawa unatumia vyakula ambavyo vinakuchochea kupata matatizo. Manake uzito ukawa hautaki kushuka kutokana na kwamba vyakula unavyovitumia havitoi upinzani wa insulin. Kumbuka unapokuwa na changamoto ya uzito mkubwa, maanake unakuwa na upinzani wa insulin ambao umesababisha seli za mwili kukataa kupokea maelekezo ya insulin kutumia hiyo sukari iliyovunwa. Ndio maana unapoendelea kutumia hivyo vyakula vinaweza vikasababisha uendelee kupata mafuta yanayohifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ambayo ndio hiyo hiyo glucose ambayo huhifadhiwa kama mafuta ya ziada sehemu mbalimbali za mwili. Hakikisha unapoanza kutatua changamoto ya uzito mkubwa unafuata hayo mambo mawili: kuzingatia lishe, pili kufanya mazoezi. Mazoezi yenyewe ni hata hapa tu. Angalia hawa watu si kwamba wanaogelea tu hapo. Hapo kuna mazoezi fulani wanaoyafanya, wanarusha na maji hapo. Kwa hiyo yani mwili unakuwa unanyoshwa. Kuna sehemu zingine ambazo ulikuwa umekataa kunyoka, kwa hiyo unanyoshwa kwa nguvu na maji, au sio? Yeah. Nadhani wale ambao ni waogeleaji nayoyaongea mnaamini na mnasema yes, kweli huyu jamaa anajua anachokisema. Yo, punguza uzito kwa njia asilia na Issa Fitness.